Wa maendeleo ya jamii, mtafahamu kwamba serikali inataka katika fedha tunazozikusanya shilingi bilioni 23, 10% itumike kwa ajili ya vijana, wakina mama na walemavu. Kwa hiyo ni furaha yangu kuieleza kwamba jiji la Arusha katika hiyo fedha kwa kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia tumeshatoa fedha shilingi bilioni 3.125 ambazo zimetumika kwa ajili ya kuwakopesha vijana, wakina mama na wenye ulemavu. Wakina mama peke yao tumetumia shilingi bilioni 1.1, vijana tumetumia shilingi bilioni 1.3, na vikundi 122 vya vijana vimekopeshwa, vikundi 251 vya wakina mama vimekopeshwa, lakini watu wenye ulemavu fedha jumla ya shilingi milioni 124 na vikundi 23 vimekopeshwa. Lakini katika kuwajali wazee pia tumetengeneza vitambulisho vya bima ya afya ile mnaifahamu, ambayo zaidi ya wazee 7,000 katika kipindi hiki wamepatiwa, na shilingi 49 milioni zimetumika na jiji la Arusha kwa ajili ya kufanikisha programu hiyo. Lakini katika mwaka 22/23 tumetenga tena fedha katika bajeti na tunakusudia kutumia fedha bilioni 2.4 kuwezesha vikundi mbalimbali. Na ikumbukwe sasa serikali pia tunahangaika na ajira isiyo rasmi ya wamachinga. Kwa hiyo hizi bilioni 2.4 zitatumika kwanza kuiwezesha SACCOS ya wamachinga ambayo tayari imeshaanzishwa hapa Arusha, ambayo hayo ni maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Na sisi kwa sababu ni waadilifu na watiifu kwa mamlaka ya Mheshimiwa Rais, tutahakikisha SACCOS ya wamachinga tumeipatia fedha ili iweze kutumika kama mwamvuli wa ukopaji kwa wamachinga, na ambao katika jiji la Arusha sensa yetu ya mwisho iliwabaini wamachinga 9111. Na ikumbukwe kwamba katika harakati za kuwapanga wamachinga pia jiji la Arusha tumetumia fedha shilingi bilioni 1 kutengeneza soko pale Mbauda, kutengeneza soko Machame, kutengeneza soko Ulezi, kutengeneza masoko hadi kule kwa Mrombo, ili wamachinga 9111 wapate fursa ya kuweza kufanya biashara zao. Ninafahamu iko changamoto katika masoko hayo ya miundombinu. Tumejipanga vizuri sana. Jiji la Arusha tayari imetenga fedha kupitia mapato yake ya ndani na milioni 50 Mbauda, Ulezi milioni 50, lakini pia Machame kwa ajili ya urekebishaji wa masoko haya. Lakini pia tunaendelea kuyafanyia study tuone yale masoko yasiyo na mvuto tutaweza pia kutafuta maeneo kwa kushirikiana na wamachinga wenyewe ambayo yanaweza kuwa maeneo bora zaidi, ili baadhi ya wale ambao wanaendelea kukaidi na kuwa barabarani tuwavute na kuwapeleka maeneo hayo. Lakini pia serikali ya Mama Samia katika kipindi hiki kifupi na mwezi huu uliopita imetuletea fedha katika jiji la Arusha shilingi milioni 550. Malengo yetu ni kujenga masoko mengine zaidi, lakini kabla ya ujenzi tutaweza kufanya tathmini na kuboresha masoko tulionayo. Haya yote tunayafanya ili kutengeneza ajira katika sekta binafsi na kuwawezesha wafanyabiashara wadogo kufurahia matunda ya uhuru, kufurahia serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu kipenzi chetu, mwanamke jasiri ambaye tunamuunga mkono kwa sababu ya uwezo na utendaji wake, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.